Ninyi fainali inawasumbua. Sasa Celestin Ecua kutokea ASEC Mimosas anaongoza kwenye rada za usajili wa Simba katika eneo la washambuliaji mpaka sasa. Nilimuuliza nilipokuwa Cairo, nilipokuwa Misri ile mechi ya Simba na Al Masry, nilizungumza na chief wa scout wa Simba mara baada ya ile mechi kwisha na namna ambavyo mastrika wao walikuwa wanakosa magoli, nikamuuliza na nikawa naongea naye vipi kuhusiana na Celestin Ecua. Akasema Celestin Ecua ni mzuri na anapenda zaidi kutoka pembeni, lakini pia also can play as a number 9, kwa maana center forward. Ana uwezo pia wa kuzima vizuri pale. Nikamwambia vipi, nasikia kwamba Simba anatajwa. Akaniambia ni mmoja wa wachezaji ambao tunamtazama, lakini sio muda sahihi kuzungumzia hilo. Sasa katika makablasha mpaka sasa hivi unaambiwa mbio ambazo zinaongozwa katika eneo hilo la ushambuliaji, Celestin Ecua anaongoza. Na ngoja niwape details kidogo. Mpaka sasa hivi Celestin Ecua huenda akaenda kuwa MVP, akaenda kuwa MVP.
Mfungaji bora MVP
Yaani iko wazi kwa sababu mpaka sasa kule ligi ya Cote d'Ivoire imemalizika na Celestin Ecua yeye ndio top scorer, amefunga goli 13 msimu huu, amefunga goli 13, ametoa assist 10.
msimu huu.
So goals involvement tayari ziko 23 mezani na hakuna ambaye amemfikia kwenye hizo takwimu. Sasa kwa namna ambavyo amewasha moto Celestin Ecua, thamani yake inapanda maradufu, lakini moja ya timu ambayo inahusishwa naye kwa 100% ni Simba Sports Club. Celestin Ecua ukiangalia aina yake ya uchezaji ni kama Soa. Unajua Soa anaweza akatoka pembeni vizuri, akacheza kati vizuri. Ni yule striker ambaye hategemei mtu. Sijui hapa tunaelewana vizuri. Kuna striker ambaye anahitaji msaada. Mfano Dube ni striker anayehitaji msaada. Dube anahitaji msaada. Ili nipe nikupe ili achukue nafasi.
Nikupe
Nipe nikupe achukue nafasi. Lakini Celestin Ecua ni kama Jonathan Sowah. Sowah anaweza akaanzisha shambulizi mwenyewe. Yaani, au kama Fiston Kalala Mayele kwa lugha nyepesi watu waliomtazama.
akajipikia na akaondoka,
Akajipikia na akaenda kula mwenyewe. Kama Fiston alipokuwa anawatoa damu Marumo Gallants. Unakumbuka eh? Kwa hiyo Celestin Ecua pia naye pia ana huo uwezo, ana ability ya kushoot nje ya 18, ana ability ya kuingia ndani ya box na wawili watatu, kupita kwenye msitu, lakini pia ana uwezo wa kupiga free kick na hata kwenye magoli yake hayo 13 amehusika pia kwenye free kick nje ya 18, amefanya hivyo. So kuona Simba wanamhitaji, to me naona ni jambo la mzuri kwa sababu ni mchezaji ambaye ameprove hilo na ameonyesha ushindani wa hali ya juu kweli kweli. Kwa hiyo katika eneo la forward line yao Ange Celestin Ecua anatajwa. Huyu ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 23, amezaliwa Januari mosi 2002. Kwa hiyo ni mtoto 2000 pia. Ni mtoto 2000 pia. Kwa pale Simba Sports Club katika eneo la forward line yao kuna mtu mmoja inabidi apunguzwe. Kuna mmoja wao lazima apungue.
anyolewe.
Kwa sababu Simba ndo wanajua wampunguze nani.
Lakini kwa wewe hapo unaona ni nani sasa anakwenda kupunguzwa ili kupisha nafasi ya mshambuliaji mwingine kuzaliwa, kwa sababu kwa upande wa mzawa yuko Valentin Mashaka ambaye naye amekuwa hapati nafasi.
Unanichokoza wewe. Kama kati ya nani Ateba na Mukwala nani apungue?
Ndio,
Mimi sasa. Yaani mimi sasa unaniuliza nijimalize.
ndio,
Nichukue panga alafu nimpige panga shingo kwa nyuma. Yaani nimpige moja wapo panga shingo kwa nyuma.
ukipewa panga piga moja.
Kwenye shingo
Low battery.
Ateba Mukwala
Kwa kweli Mukwala abaki.
Please charge.
Ateba aende bana na wewe.
woi.
Lakini wai, Ateba unajua ana goli 13, lakini angalia magoli yake aliyofunga. Mimi sitaki striker ambaye anafunga week by week. Yaani ile wiki ile alafu anafunga wiki hii. Mimi nataka striker tishio ambaye leo nikiwa naye pale saa yoyote, anytime he can score. Yaani saa yoyote anakutikisa. Sasa Ateba shot on target sometimes kuzipata ni issue. Kama kuna watu hapo ambao wanaweza kutuma ujumbe, nafikiri wanaweza kaungana na mimi kwamba Ateba ni striker ambaye alikuja alianza vizuri, lakini hana mwendelezo. Hakuwa na ule mwendelezo wa kufunga ile mechi. Leo mechi, kesho mechi.
anafunga, itapita siku moja hajafunga, lakini basi afunge, lakini ni striker hatari. Yani I need striker hatari yule Fox, yani kwa maana mbweha nje ya 18. So to me nafikiri Ateba anabidi kuangalia maisha mengine. Mukwala ana faida kwa sababu anaweza he can play as a winger, anaweza akatoka pembeni akacheza hata mbele akavuruga, na ana kasi, afu ni kijana na determination. Nafikiri Mukwala is far better for now, anaweza akaendelea kubaki, ila Celestin Ecua he can play as a number 10 pia, eh? Namba 10 kama attacking midfielder anaweza akacheza pia, so ana faida nyingi sana ukiwa naye uwanjani pale ambapo mpira wa kimbinu unamhitaji zaidi. So hiki chuma Simba wasilaze damu. Simba ni moja ya timu ambao wamekuwa wakihusisha na wakihusishwa na wachezaji wengi, lakini end product ya Simba mara nyingi huwa haiwi kwenye kukamilisha dili, kwa sababu mmoja wa wachezaji waliotajwa alikuwa ni Arthur Bada.
Wazuri kwenye kukamilisha dili sasa.
Unajua Arthur Bada, mimi Simba waliniambia kabisa, walinipa za ndani kwamba Arthur Bada alikuwa aende Simba. Wakati Simba anakaribia kukamilisha dili, Singida Black Stars wakalivamia dili. Singida Black Stars walipovamia dili, Simba wakabahatika ndio wakampata Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo before hata hawajamfikiria Jean Charles Ahoua, walikuwa tayari na Arthur Bada 80% kabisa kumsajili.
Na Singida msimu ujao wanacheza kimataifa kombe la shirikisho.
Confederation, yes, Cup. Yes.
Kwa nao baada ya msimu huu, kwa hiyo vita inaongezeka sokoni.
Yes.
Baada ya msimu huu kumalizika, nao watahitaji sasa kufanya maboresho makubwa kuelekea michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kidemadema unaweza ukakuta wameingia kati,
Kabisa. Na ukitaka kujua sokoni kuna washambuliaji wa aina gani kwa sasa, washambuliaji ni wachache sana na ni ngumu sana kupata washambuliaji. Kwa hiyo ukistiki kwa mshambuliaji mmoja kwa maana yake. Mimi nakumbuka Simba kupitia mwenyekiti wao kipindi hicho alikuwa ni Salma Abdallah Try Again. Mara baada ya mechi ya Simba na Union Sportive Gendarmerie ya pale nchini Guinea, ile mechi ilivyoisha, Try Again alinukuliwa akizungumza kwenye vyombo vya habari kwamba tayari wana mazungumzo 80% na Victorien Adebayor, kwamba Adebayor anaenda Simba. Baadaye Adebayor akaonekana akaenda zake Uarabuni na Simba akashindwa. Baadaye akaja mezani kwamba wana jamaa alituzidi pesa na vitu kama hivyo. Lakini sanjari na hilo, huko nyuma walitajwa wachezaji wengi, lakini baada ya hapo Simba walianza kuondoka katika hiyo falsafa, wakaleta scout wao ambao wakawa wanafanya sajili zao kimya kimya, kwa sababu wachezaji wengi wameingia sokoni, tunakuja kufahamu siku mbili siku tatu Simba anakamilisha dili, wakawa hawatangazi. Na hata juzi nilivyomuuliza Christus Magori kuhusiana na Faisal Salum pamoja na Musa Balakonte, akaniambia haya ni mambo mazito, hatuwezi kuyazungumza kwa sasa, watu wabaya, kuna watu wabaya. Kwa maana kuna watu wabaya, kwa sababu ukisema tu hapo kuna watu wanaingilia dili vup, na wao wanajua kwamba dili likivamiwa watu wanaongeza cha juu kidogo. Mfano labda mchezaji anasajiliwa milioni 500, mtu anaongeza tu 50 pale mchezaji.
na mwingine anaongeza kukwamisha, mwisho wa siku naye hamsajili.
Yes. Kwa hiyo Simba akiamua kuingia vitani, waingie vitani kweli, kwa sababu of course Simba anahitaji wachezaji wenye quality kwa ajili ya ushindani. Msimu ujao sio shirikisho tena, na msimu ujao ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. So
Wanakwenda kombe la shirikisho
ya Simba anaenda ligi ya mabingwa, Singida, yes, Singida anaenda kombe la shirikisho nafasi ya
na ni Singida nafasi ya 4. Na hapo mzee wa Friji Bovu wamewagusia Singida Black Stars, na hapa napo kuna haja ya kupiga nyundo.
Low battery. Please charge.
wamefanyaje?
Nao kuna baadhi ya wachezaji inabidi msimu ujao wapitishe chujio.
Waondoke. Nani mfano?
Umemtaja hapa.